Yatima kwa sababu mwaka mzima tumefanya ni kwa neema ya Mungu, tumefanya biashara. Sasa tunaona ni vizuri tukarudisha shukurani kwa Mungu, na Mungu haonekani. Mungu haonekani kwa macho, lakini Mungu anaonekana kupitia watoto na wale watu ambao wana mahitaji maalum kama wajane na yatima. Sasa sisi tunawakaribisha watoto yatima na kuwapa chakula na kucheza nao mziki, kuwapa vinywaji pamoja na zawadi, kusherehekea nao Christmas kama sehemu ya shukurani.
Okay. Hii ni
Oh, nikihesabu ni toka Serena inaanza 2011 mpaka sasa, miaka mingapi hapo?
8.
Miaka 8 tumekuwa tukifanya hili jambo.
Na mmekuwa mkifanya kwa vituo tofauti tofauti au mnakuwa mna vile vile vituo ambavyo mnavichagua?
Tunavyo vituo tofauti tofauti huwa tunafanya, lakini hasa sana kituo cha serikali ambacho ni cha Kurasini, hicho ni kila mwaka, never miss.
Okay.
Kwa sababu tunaamini kwamba watoto wa serikali ni watoto wa jamii. Kwa hiyo huwa tunafanya hapo.
Labda tumezoea kuona watu wengi ambao wanakuwa wanakula pamoja na mayatima, wanakuwa wanapata labda misaada kutoka sehemu nyingine na kuweza kukaa pamoja na kufanya kitu. Labda kwa upande nyinyi Serena, shughuli nzima mmesimamia wenyewe au kuna watu ambao wamewasupport?
Sisi shughuli nzima ni sisi wenyewe kwa upande wa vyakula, vinywaji, mziki na kila kitu na venue kama unavyoona. Lakini kwa zawadi, watoto huwa wanachagua zawadi wanaotaka. Huwa tunaenda kuwachagulisha watoto mwezi mmoja kabla, wanachagua zawadi wanazotaka. Zile zawadi wageni wetu ambao huwa wanakuja huwa tunawashirikisha, kwa sababu huwa wanapenda tuwashirikishe jambo hili.
Mmesema kwamba mnakula kwa mwaka mzima na watu wenye mahitaji maalum, na takriban miaka 8 mmekuwa mnakula na mayatima. Labda kuna wajane, kuna wasiojiweza, kuna watu wa mtaani, lakini pia nao wanahitaji, labda tutegemee ama ni kwa nini wao hawajashiriki?
Huko kwingine huwa tunawafikia kwa namna nyingine. Serena huwa inafanya mambo mbalimbali. Kwa mfano tuna akina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, huwa tunawakaribisha, wanafanya biashara kila Jumamosi hapo nje ya Serena Hotel, tunaita street market. Hiyo nayo ni moja ya mrejesho kwa jamii. Lakini huwa tunawafikia pia jamii nyingine pia kwa namna mbalimbali. Ila kwa leo kwa sababu ni tukio maalum la Christmas lunch kwa ajili ya watoto, ndio maana nazungumza hivyo.
Mmehitaji msaada wowote ule kutoka kwa serikali au kuna msaada wowote tofauti na Serena unaotolewa kwa watoto?
Hapana, sisi hatuhitaji msaada kutoka kwa serikali. Sisi kama Serena tunarudisha kile tulichokichuma mwaka mzima, pia tunakirudisha kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo tunagusa maisha ya watoto sisi kama Serena. Hatujaomba msaada wowote sehemu yoyote.
Cha mwisho kwa Watanzania ambao wanatazama TV sasa hivi, ambao nao labda wanatamani kuungana na nyie au kufanya kitu kama hichi lakini pa kuanzia hawapajui.
Okay. Mimi ningependa kuwashirikisha Watanzania sio tu kwa makampuni, lakini hata kuanzia kwenye level ya familia. Mtu unaweza kwenda kula Christmas na watoto yatima kwa kile kidogo tu ulichonacho. Hata kwa kununulia biskuti na pipi, watoto hawa wanafurahi. Chochote kile unachoweza, hata kama ni unaenda na maji ya kunywa kwenye kituo, watoto hawa wanafurahi. Sisi kwa uwezo wetu tuna uwezo kwa sababu tuna venue na tuna mahali ambapo tunaweza tukawakaribisha na tunadili na vyakula na vinywaji, ndio maana tunafanya hivi. Lakini kuanzia level ya familia, mtu una uwezo wa kwenda kushiriki na watoto yatima, kwa sababu mwaka mzima ni Mungu ndo anakupa nguvu ya kutengeneza pesa, hata ile kutunza tu familia. Na mtu asiseme kwamba hana uwezo. Kwa chochote ulichonacho, hata kama ni maji ya kunywa, mwaka mzima hesabu ulivyochuma, ni vizuri ukashiriki na wale watoto hawana wazazi. Wazazi wao ni sisi.
Asante.
Jumla tuna watoto 100 na waliofika ni 151, lakini tuna zawadi za watoto 200. Kwa hiyo tumekaribisha watoto, lakini chakula tumeandaa cha watu 200 kwa sababu pia walezi tunawakaribisha, tunakula nao.